Yusuf, kwani leo umeamua tupikie hapa nje ama?
Ai, sio kupika, sio kupika. Hii Kenya bwana. Wewe wacha bwana. Unajua nimeamua kwenda saa hii. Juu curfew inaanza saa 6 leo usiku. Sasa kesho hautaenda nyumbani.
Hiyo gari unihesabu. Wewe. Wewe.
Eh?
Christopher.
Eh?
Hiyo gari unihesabu.
Si ugali, naenda ushago. Naenda ushago saa hii. Hey, ikifika saa 6 curfew imeanza. Kwanza hakuna kutoka Nairobi. Mara hiyo yenyewe ametushutua sana. Si hata angetuambia kama atupatie kama masaa 5 hivi at least. Ay, ay, ay. Oh, hii ni mchele. Hii siwachi. Kwanza unga. Unga imebaki kidogo lakini unga siwezi acha. Unga lazima niende nayo. Na sufuria na mwiko. Juu sasa hujui mahali penye unaenda ushago kutakuwa aje. Juu unajua ushago hata hakuna. Unajua unafikanga unashindwa hata utaanzia wapi. So acha nibebe huyu. Kuna nini ingine? Mtungi. Hii iko sawa? Manze, ukifungiwa Nairobi ni shida. Ukifungiwa Nairobi ni shida. Heri ukae ushago, utakuwa unakula maembe, unakula miwa, unaenda kwa mto unachimba nduma, hata utakuloba tinyeni. Wale wa Western wanajua ile kuloba tinyeni. Wanajua. Hapa Nairobi huwezi faulu na hii curfew. Na break lockdown.